Karibu sana. Kazi yangu ni moja tu, kuweza kuhakikisha kwamba taarifa zote za kimichezo zinakufikia popote pale ambapo wewe utakuwepo. Uchaguzi ni wa kwako tu, kifaa kipi uweze kukitumia kuweza kuzifuatilia taarifa zetu kila ambapo tunakuwa tumeweza kuweza kuzichapisha kupitia hapa Voice Kitaa TV. Na leo kuna mchezo mwingine mkubwa, Dar es Salaam derby nyingine ya Azam dhidi ya Yanga, ambao Yanga watakuwa wageni katika mchezo huo na Azam ndio ambao watakuwa wenyeji katika uwanja wao nyumbani, nazungumzia pale Chamazi Complex. Na Yanga wameweka wazi kwa jinsi ambavyo wamepania kuweza kuhakikisha kwamba wanaondoka na alama tatu, na utamsikia hapa mtaalamu mwenyewe, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Yanga, namzungumzia Bwana Hassani Bumbuli, ameeleza kuhusiana na jinsi ambavyo wamejipanga na maandalizi yote kwa ujumla, ameweka wazi, utafahamu vyote kupitia kwenye taarifa hii. Majira ya saa 1 kamili za usiku mchezo utaanza rasmi, na kama unavyofahamu Azam ndio vinara kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Wacha nikukumbushe kwa muda huu, kama bado hujajiunga kwa kusubscribe, basi fanya kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi na nyingine nyingi zitakuwa zikikufikia kwa wakati popote pale ambapo utakuwepo. Na pia mkumbushe rafiki yako ama mtu mwingine yote wa karibu yako, mwambie Voice Kitaa TV ndio sehemu sahihi ya kuweza kupata taarifa mbalimbali. Unaweza kutufuata kwenye Twitter na Instagram ya Voice Kitaa TV, au hiyo ni ngumu, basi nifuate mimi hapa Realboy Eva, andika REALBOYEVA, inasomeka Realboy Eva na iunganisha, itakuwa ni mpango mzima. Sawa. Sasa Yanga wamejipanga vyema, niseme hivyo, au maandalizi yao yako vizuri, na hii imethibitishwa na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu hiyo, na mzungumzia Hassani Bumbuli wakati akizungumza jioni ya jana na kuweka wazi jinsi ambavyo wao wamejiandaa. Pengine tusikie kile ambacho Bumbuli anatufahamisha kuhusiana na maandalizi yao kwa ujumla.
Tumekamilisha maandalizi jioni ya leo. Ni uchaguzi tu wa mwalimu atamtumia nani, wachezaji wako sawa sawa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Tunaambia mashabiki waje uwanjani kuisupport timu yao kwa sababu uwepo wao ni wachezaji wa 12. Tunaamini uwepo wao utawatia hamasa wachezaji na kuona kwamba wachezaji wana jukumu la kufanya ili kuweza kupata pointi tatu muhimu. Tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunapata ushindi kwa sababu tunataka kuongoza ligi, lakini pia tunataka kuchukua ubingwa msimu huu. Najua kwamba Azam ni timu nzuri sana, wanacheza vizuri, wana kikosi kizuri, wamesajili vizuri, ni timu ambayo ina uwekezaji mkubwa na wao wangependa kupata mafanikio. Tunawaheshimu kwa hilo na tunaamini kwamba katika dakika 90 basi yale ambayo tumejiandaa sisi yatakuwa ni bora zaidi kuliko yale ambayo wamejiandaa nayo Azam FC. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile sisi tungependa timu yetu ipate ushindi, na ndio maana maandalizi yetu yamejikita katika kupata ushindi kwenye mchezo wa kesho.
Ni Hassani Bumbuli, mtaalamu mwenyewe, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Yanga, anasema wanawaheshimu sana Azam, lakini matokeo ya ushindi lazima waweze kuweza kuyapata. Wanaheshimu kwa sababu pia hata wao wamewekeza vizuri, wako vizuri kwa kifupi. Kwa hiyo si kwamba wanaenda kutana na timu labda useme ya ligi daraja la tatu huko, ni timu ambayo inaweza kupimana nguvu vizuri tu. Kwa hiyo wanawaheshimu na wamesema kwamba watarajie mashabiki, wapenzi na wanachama wa timu hiyo mchezo mzuri na mchezo ambao pia utakuwa na mvuto zaidi. Sasa kuna baadhi ya nyota wataukosa mchezo huo ama wataendelea kuwa nje, akiwemo Haruna Hakizimana, Fadhili Niyonzima ambaye taarifa zake mpaka hivi sasa bado hazijaripotiwa kama tayari ameshakwisha kuweza kujiunga na timu, kwa sababu tunafahamu alikuwa pale nchini Rwanda ambako alikwenda kwa ajili ya timu ya taifa ya Rwanda hajarejea mpaka hivi sasa. Lakini nyota wengine wako timamu, mtu kama Carlos Fernandez, namzungumzia Carlinhos ambaye yuko fiti hata kwenye mchezo uliopita wa Yanga na Namungo tuliweza kumshuhudia, na ndiye ambaye alifungia goli pekee Yanga, au ndiye ambaye alisababisha Yanga ikapata walau hata hiyo alama moja ambayo hata baadhi ya wachezaji wameshukuru na kusema kwamba tofauti na kupoteza kabisa. Kwa hiyo Carlinhos leo atakuwepo kama kawaida, na huenda kocha Cedric Kaze akafanya mabadiliko kidogo tu kwenye kikosi chake cha siku ya leo na kile ambacho kilipita ama kile kikosi ambacho kimecheza kwenye mchezo na Namungo. Na kama hakutakuwa na mabadiliko pia huenda kocha akawa na imani zaidi na wale ambao amefanya nao mazoezi ama wachezaji ambao walifanya mazoezi na timu. Nafahamu lazima timu ifanye mazoezi kabla ya kuanza kwenda kwenye mchezo, manake siku kadhaa nyuma ambazo walikuwa wakijiandaa. Kwa hiyo kocha na imani kwamba ameshakwisha kuweza kukitazama kikosi chake na kuweza kuona kwamba nani atafaa au nani atamtumia katika mchezo huu wa siku ya leo majira ya saa 1 kamili za usiku. Kama ambavyo nimekufahamisha, mchezo huu utakuwa unaanza na sisi Voice Kitaa TV nikwambie kwamba tutakuwa tukikuletea matangazo hayo ama tukikuhakikishia kwamba unapata ile burudani ya kuweza kufuatilia mchezo huo mara wakati utakapokuwa ukichezwa ama muda ambao umeweza kuweza kupangwa. Yanga wapo katika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, lakini Azam ni vinara wakiwa na alama zao 25, na pia wanacho tofautiana na Yanga ni kwamba ni magoli ya kufunga na kufungana na kufungwa. Nafikiri ndicho ambacho kinawatofautisha. Big up sana kwa Zaruna Mwanajimba, mwanafamilia mkubwa Zaruna Mwanajimba, lakini pia ni balozi mzuri sana wa Voice Kitaa TV. Amekuwa akifanyia kazi moja nzuri sana kwa baadhi ya watu. Big up sana kwako Zaruna Mwanajimba, naona kazi yako kubwa sana, pongezi nakupa. Au Voice Kitaa TV nakupa pongezi. Lakini pia big up kwa Papli Gwanda aka Patrick Dominic, mdau mwingine pia wa Voice Kitaa TV. Lakini pia nitoe big up kwa Petro Mwalongo, lakini pia Julius Senzia, big up sana kwako pia Recho Silvanus, karibu sana pia Voice Kitaa TV. Lakini pia nitoe big up kwa Alex John. Sasa mengine tafahamu mara baada ya mchezo kuweza kumalizika pale majira ya saa 3 itakuwa hivi, mchezo ndio utakuwa umemalizika. Kama kutakuwa na ya kukufahamisha, na imani kwamba nitakuwepo hapa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba haupitwi na chochote. Maoni yako, mtazamo wako ni muhimu sana, lakini nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe.
Wape salamu.